Kama unatoka familia ya umaskini, usikubali umaskini itoke kwako. Kama unatoka kwa familia ya uchawi, usikubali uchawi itoke kwako. Kama umetoka kwa familia ya usherati, usikubali usherati itoke kwako. Kama umetoka kwa familia ambayo ni matusi na vita kila wakati, usikubali vita itoke kwako. Kama umetoka kwa familia ambayo haimtambui Mungu, usikubali kutomtambua Mungu itoke kwako. Hii yote itafanyika kwa decision, choice. Choice gani unachukua sasa hivi? Because choice ndio ita change life ya mtu completely. Uamuzi ambao unachukua sasa hivi ndio ita determine venye kesho utaishi. So right now when you choose God right now and work hard, matunda itaonekana kesho. Usikubali, usikubali, usikubali. Unajua kwenyu, unajua background ya kwenyu. Be the reason to change your background. Wacha kusema mimi ni last born, ati bado wacha ni relax. Uko 30 bado unasema wewe ni last born. First born watakushughulikia. It is time for you to rise up and change the background of your family, of your home. Hiyo inafanyika tu kwa wewe kuchukua uamuzi na kuamuka asubuhi na kufanya bidii, kufanya kazi, na huwezi fanya tu kazi bila kuomba, because success uwanga sio manly thing, is godly thing. Kumaanisha hata work hard very kiasi gani, kama Mungu hawezi ruhusu haitafanyika. Kumaanisha you must work very hard na umshirikishe Mungu kwa bidii ambayo unafanya. Bless.